Kama mlisikia mtu aliyefungua kesi ya kupinga tozo iliyoasisiwa na Mwigulu Nchemba ni mimi. Mmepiga makofi kwa sababu ya tozo au mmepiga makofi kwa sababu nilikuwa jasiri miongoni mwenu? Ninyi ni majasiri au ninyi ni wenye nchi? Wangapi hapo wanaamini hii nchi ya Tanzania ni mali yao? Wanyoshe mkono. Wangapi wanaamini hii nchi ni ya Rais Samia? Katiba ibara ya 8, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii, wananchi ndiyo msingi wa mamlaka na madaraka yake yote. Serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Ustawi wa nini? Sasa tunapozungumza ustawi wa wananchi tunaelewana kweli? Ustawi wa kwanza wa mwananchi ni afya yake, tumbo lake. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tumbo. Kwa sababu katiba ya Tanzania inapozungumza kwenye ibara ya 14 kuhusu haki ya kuishi, mtu hawezi kuishi kwa maneno, anaishi kwa kula. Kwa nini? Wangapi nyie leo umeonja chakula au umekula? Au wangapi wameonja? Kipimo chako cha umaskini ni kufika kwenye mgahawa na kuuliza bei ya chakula. Umewahi kujiuliza kwa nini ukifika mgahawani unauliza bei ya chakula? Kwa sababu mfukoni umefanya nini? Mtu yeyote mwenye uchumi haulizi bei ya chakula hotelini. Anachofanya, anaangalia menu, orodha ya vyakula. Kama moyo wake unamtuma siku hiyo kula nyama, anaagiza nyama, haulizi bei, haulizi. Wewe kipimo chako cha umaskini ni kuuliza bei ya nini? Kwa sababu baada ya kuuliza, moyo wako unatamani kuku, lakini mfuko wako unakuruhusu mboga za majani. Unakuruhusu nini? Mboga za majani. Kwa hiyo msingi wa maendeleo, jambo la kwanza, haki ya chakula. Haki ya nini? Jambo la pili, makazi bora. Makazi bora. Wangapi wenu hapa mna nyumba? Wangapi mna mahifadhio, yani sehemu ya kujihifadhi tu? Mnaelewa ninachosema?
Ndio.
Wangapi mnalala kwenye nyumba hapa? Kulala kwenye nyumba maana yake ni nini? Una uwezo wa kuwa na chumba chako, watoto wako wawili wakawa wa kike wakawa na chumba chao, wa kiume wakawa na chumba chao, choo kiko ndani na maji yako ndani. Kwa kigezo hicho, wangapi mna nyumba? Mnyoshe mkono.
Hakuna.
Wangapi?
Hamna.
Sasa nikiwaangalia hapa, wengi bado mpo kwenye umri wa uzalishaji. Uzalishaji watoto, sawa sawa? Yaani mko kwenye umri wa kushirikiana na Mungu kuumba. Sasa hebu jiulize, una watoto wawili wa kike na wa kiume, wewe na mkeo, mtashirikije uumbaji wa Mungu na mko kwenye chumba kimoja?
Hakuna.
Au mtashirikije? Kwa hiyo ninavyowaona hapa, wengine ndoa zenu zimeshakuwa ovyo na zimeachika, japo mko pamoja, kwa sababu sakramenti ya ndoa hamshiriki. Sasa kama hamshiriki sakramenti ya ndoa na padri aliwafungisha ndoa, unatenda dhambi utendi? Aliyekusababishia kutenda dhambi ni nani? Tamkeni vizuri, Rais Samia. Aliyewasababishia dhambi ni nani?
Rais Samia.
Aliyewasababishia dhambi ni nani?
Samia.
Sasa mnahitaji kutubu Au mnahitaji kumtubisha Samia? Atubu? Na anatubu kwa sababu gani? Ibara ya 8 ya katiba inasema hivi: serikali itawajibika kwa wananchi. Itawajibika? Wangapi nyie mnawaita madiwani waheshimiwa? Wangapi mnamuita mbunge mheshimiwa? Wangapi mnamuita rais mheshimiwa? Rais mpaka chini ni watumwa wenu. Ni watumwa. Wangapi wanaamini? Sio maneno yangu, ni maneno katika ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya kwanza, ibara ndogo A, B na C, kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Serikali kwa maana ya Samia atapata madaraka na mamlaka kutoka kwenu nyie. Wangapi wamewahi kupiga kura na kulinda kura? Wangapi wanajua kwamba kura ni mali yake kama ambavyo pesa mfukoni mwako? Kama kura ni mali yako, siku ya kupiga kura, kama mali yako unachunga na mawe, vile vile kura uchunga na nini?
Na mawe.
Kama nyumbani kwako kura yani mali yako unachunga kwa silaha, kwa maana ya nini? Bunduki. Siku ya kura uchunge, kwa sababu kura ni nini?
Mali yako.
Osio, unasikia? Kura ni mali ya nani? Kura ni mali yako kama ilivyo pesa mfukoni. Kama unachunga pesa kwa kisu, siku ya kura nenda na kisu, ila usimchome mtu. Mungu awabariki.